Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Ila ninavyoondoka hapa Edita akasema ficha ka 20 yaka.
Ka akiba.
Ka akiba, maana huwezi ukajua unakoenda. Unaweza ukafika kule ukakutana na hili na hili na hili, au huyu akakunyima nauli, utafanyeje? Haya, tumefichama hapo na editor wangu tunaongea. Akanipa kale ka 20 nikaficha, tukaenda kwenye gari. Akasema ila usitoe hela yako. Huyu ameuza simu kubwa jana, ana hela.
Alikuwa na hela.
Usitoe hela yako.
Nimekuelewa.
Usitoe hela yako, nauli alipe mwenyewe. Sawa sawa. Lakini tulipofika kwenye gari aligoma. Akasema mama, mimi sina hata nauli.
Hana hela.
Ilibidi nitoe tu hela yangu ya akiba ile nitoe, nilipe tuondoke. Fika mjini tukaingia kwenye IC ya Pamba, msana nataka kwenda chooni. Dada samani, naomba mpeleke huyu.
Hivi safari ya kutoka hapa ndo ngeleta. Mwabitige kuboma au mwibita Ipamba nesi nguelewa.
Ino kuboma, ibidi ufike kuboma.
Aha, ndo wakuandikie.
Ukahove anda kula ukahove haisi.
Basi ndemu yako ningilige muipilima ipa.
Yakubita kuipamba. Ipa inauli ngomi muno ipa. Bitako mjini.
Basi hiyo imenitesa, nikawa najiuliza mjini mlienda kufanya nini?
Bitako mjini kule unachukua haisi ni 500.
Inakuwa afadhali kidogo.
Inakuwa 500 nauli kutoka mjini mpaka huku.
Neema, hapana, tupige mahesabu kidogo. Ukishukia hapo ukubita de shinga.
Ehe. Pala utakuta vatevendelea labda mnafika pale taxi ipo. Hii taxi bwana.
Aha, mna mnachangia.
Taxi bwana ya mchangie 15,000. Inatoka wapi?
Patali.
Inatoka pia 15,000.
Kwa hiyo inabidi twende mpaka mjini tu ya 500.
Twende mjini tukapande haisi ya 500 turudi tena Ipamba.
Hapo nimekuelewa.
Ndivyo ilivyokuwa.
Tukafika Ipamba sasa.
Hivyo sasa Ipamba hatukufika wote.
Tuko hospitali, ndio, pole, tuko stendi pale.
Mwenzangu bado kwa hiyo mwenzangu tukatawanyika stendi, nikabaki
Sasa pale stendi nataka nijue mlivyotawanyika, mlipishanaje?
mwenzangu alivyoenda chooni.
Aliomba aende chooni.
Nikamuomba dada msindikize. Mwenza huyu mgeni, naye simjui na yeye hanijui.
Dada mwingine tu,
Bora tuko tumejaa tu kwenye ice.
wewe umefumbata chali.
Nikamwambia no ndifumbi tichali ikisikisa kia ipuli ngala be munuve.
Mzeliwe.
Dada samahani, naomba mpeleke huyu chooni, ni mgeni hakujui. Kabidi afanyeje yule akashuka akampeleka. Baada ya muda tena anarudi huyu kusema mkoba sio kimefanya nini kifanya nini jamani mkoba anataka wa nini huko? Amsa sijui kuna karatasi anataka angalie humo namba sijui apige, kuna mtu ampigie. Nikamwambia namba hizo anazosema apige ni muongo, hana simu. Simu amenyang'anya maskari wamebaki nazo kule. Basi kama hivyo mkoba usiende, tafuteni karatasi humo lenye namba. Wakatafuta tafuta, mama mbona hatuoni? Tunaona tu barua hii. Nikasema hiyo barua inanihusu mimi na naenda kufikisha nakofika.
Mimi
Dada akamwambie hatujaona ulichosema. Alipoondoka yule dada kwenye gari nikamwambia ukweli. Nikasema jamani huyu mtu ana hivi, ana hivi, ana hivi. Hivi hapa nilipo nimekaa nimepakata kichanga, msije mkaona nilimwomba yule dada mpeleke, kwa nini nisingesimama mwenyewe nimpeleke?
mwenyewe
Kwa hiyo huyu anavyoenda hivi anakwenda kurudi peke yake. Huyu alienda huyo anaenda kurudi peke yake. Mama kwani nimesema hivi, nikawaelekeza nikawaelekeza nikawaelekeza, akasema kama ndio hivyo kweli ametafuta mbinu ya kukimbia.
umekimbia.
Kidogo tu yule dada anarudi peke yake.
Simuona
Mama, nilikoenda chooni nimekuta mwenzangu hayupo. Nimekuta hayupo. Nikasema sinana. Na mle mle ndani alikuwemo hadi nesi wa pale pale Ipamba. Tukashuka pale kusema tuwaone wale maaskari wa pale labda wanaweza wakanipa msaada wote, tutafuta tafuta hamuna, hatukufanikiwa kupata askari hata mmoja pale stand.
chochote.
Basi yule nesi akasema tunamchelewesha mtoto. Huyo ni mtu mzima ameshakimbia. Tunachelewesha mtoto tupeleke kichanga hospitalini.
Aende akatibiwe.
Tupeleke kichanga hospitalini. Kufika kule kweli yule nesi alinipokea mizigo yote kaniongoza moja kwa moja mpaka kwenye hicho chumba cha joto hicho mimi nilikuwa sikijui mpaka nimezeeka hivi. Kwa hiyo ndo alinipeleka moja kwa moja kule, kafika akatolea maelezo yeye mwenyewe. Alivyotolea maelezo nikasema na mimi na barua ninakotoka, nikatoa barua, walivyosoma wakaendelea kunihudumia. Kwa kweli walinihudumia vizuri mno. Yaani mtoto huyu amehudumiwa vizuri mno. Ingekuwa ni sehemu ambayo hawako makini, basi alikuwa sio wa kupona.
Ukifika pale unatoa magobole kidogo au unafanyaje?
Kwa kweli mimi nisiwe muongo. Nilivyofika mara ya kwanza walianza kusema kanunue mabomba ambayo anatakiwa mtoto labda amtibie hivi, mabomba ya kuvutia nini, kuvutia maziwa wakati wamemwekea mipira puani, unakamulia yale maziwa kupitia puani. Mipira ile wamemuingiza. Kwa hiyo yale mabomba inatakiwa ununue, labda kuna muda wa sindano inatakiwa mabomba yale ununue. Nilifanya hivyo kama siku mbili. Baada ya muda naona wao wenyewe walijadiliana kwamba huyu mama Tunamuonea, tunamtesa.
Tumulaga huyu.
Hii kazi sio yake.
Nakuelewa.
Kwa kweli kila kitu kilianza kutolewa bure, walianza kunisaidia bure.
Bure.
Nawashukuru watu wa Ipamba.
Pale kwao ikawa tatizo kwako kula kwako na maisha yako.
Ilibidi nianze kula kwa siku mara moja. Nakula saa 8 mpaka kesho saa 8.
Mpaka muda au kiki tunabana budget au?
Mpaka kesho saa 8. Na bana budget sina msaada. Na bana budget sina msaada.
Nimekuelewa.
Nakula mara moja saa 8 mpaka kesho saa 8. Sina msaada. Ni kila asubuhi nile, mchana nile na jioni. Siku mbili 200 nilionayo imeisha. Naiona wapi nyingine?
Nakuelewa.
Ndio hivyo. Nilikuwa nakula mara moja kwa siku.
Inumbula ilitoka wapi Mama Edi kwamba bwana mimi mwenyewe nina shida zangu mwenyewe na watoto wangu wameshanishinda, leo nianze kukaa na mtoto mwingine. Inumbula hiyo yaumite kuiye?
Yaani yule mtoto vile nilivyokuwa naendelea kuambiwa kwamba ustawi wa jamii wanakuja kukupokea, vile niliendelea kuishi na yule mtoto kabla hawajaja kunipokea ustawi wa jamii. Walivyokuja wakamuona mtoto wakapotelea, walikuja wawili. Wakasema tutakuja. Hizi taarifa zilikuwa zimefika kama kimtindo mtindo, hazijafika kamili.
Hajafika sahihi.
Hazijafika sahihi kule ofisini. Tunarudi kutolea maelezo kwamba tumeona kweli hiki kitu kipo. Tutarudi. Mama akasema sawa. Nimeendelea kukaa pale, hawatokei siku hadi siku, hawatokei siku hadi siku, hawatokei siku hadi siku, hawatokei siku hadi siku. Mwisho wa siku imefika siku sasa mle ndani wamejaa. Mkijaa mle ndani inabidi wale ambao wana unafuu watoto wao inatakiwa mruhusiwe, muachie nafasi ya hao wenzenu wanaoingia.
Wapungue. Nakuelewa.
Wakasema mama, na wewe ulikuwa unatakiwa mtoto huyu ukae naye humu ndani afike hata angalau kilo 2. Lakini kutokana na hali hii huna msaada wowote, tunaona unaumia. Bora ukiwa nyumbani utajua kwamba ufanye nini ufanye nini ili ule. Hasa hapa tunaona na wewe tutakuruhusu japo na kilo 1 na gramu 700. Utaweza kujitahidi kufunika, yani kufunga milango, madirisha, kuweka kigai ndani mwe mna joto. Nikamwambia nitaweza. Nilivyowaambia nitaweza, wakaniandikia pale kila kitu, wakaniandikia, wakaniandikia, wakaniandikia. Baada ya muda nikawa nimepiga simu ustawi wa jamii ili niwashirikishe kwamba madokta huko wameniruhusu, mtoto anaendelea vizuri, inatakiwa ndani nifanye nini? Nipungue. Simu ile haikupokelewa. Basi ikabidi niwaambie jamani, nimewapigia ustawi wa jamii hawajapokea simu. Kwa hiyo mimi kama mlivyosema siwezi nikabaki hapa baadaye nishindwe kwa kulala. Naomba mnikamilishie utaratibu wote, mimi niendage nyumbani. Kwa hiyo mtoto tunafaa tunamuandikie, jamani natakiwa tumuandikie kila kitu. Nikamwambia baba wa mtoto ameshatoa, ameshasema hivi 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 hivi. Andikeni ubini wa familia yangu, tutamtunza kama familia yangu. Kwa hiyo ndio ikabidi tuandikwe mimi na mume wangu kwamba ndio wazazi kamili wa mtoto Regina. Vyeti vya kuzaliwa nikakamilishiwa siku hiyo hiyo, kadi nikakamilishiwa kila kitu.
Regina.
Ninavyorudi anaitwa Regina Godfrey Muhami. Ninavyorudi njiani ndio walinipigia ustawi wa jamii. Nikamwambia niwatafuta kwa muda ule, nilikuwa nina shida ya kuongea na nyinyi, hospitalini wameniruhusu hivi na hivi na hivi, lakini ambapo hamkupatikana basi na mimi nimeshaondoka. Niko njiani saa hizi kwenye gari hatuwezi kuelewana. Nikifika nyumbani nitawapigia. Kweli nilipofika hapa niwapigia, nikawaelekeza, nikawaelekeza, nikawaelekeza. Wakasema mtoto huyo mdogo, takiwa tukupokee tuendelee kumlea sisi.
Kukaa naye.
Nikamwambia kwa kweli hapana, mimi mmechelewa kuja kunipokea, mtoto kwa muda wote niliokaa naye nimemzoea. Kwa kweli siwezi tena kufanya nini?
Kashakuwa mwanangu.
Kumgawa. Ameshakuwa mtoto wangu, nimeshamzoea, siwezi kumgawa. Kama kuna msaada wowote basi atakuwa anasaidiwa nikiwa naye mikononi mwangu. Ndio hivyo moja kwa moja.
Wakasemaje hiyo kauli ya utakaa naye?
Basi vile nilivyokubali, wakasema kama naweza endelea kukaa naye.
Sawa.
Kama naweza endelea kukaa naye.
Hapo tunaongea tuko Ipamba bado.
Sasa tuko njia, nimeshafika.
Ndio tunarudi. Umesha okay.
Kwa sababu walivyopiga niko kwenye gari, niliwaambia samani niko kwenye gari, hatuwezi kuelewana.
Aha, ndio okay.
Nikifika nyumbani nitawapigia. Nilivyofika hapa nikamwambia niwatafuta.
Mkao mpatikana. Kupokea simu.
Hamkupokea. Nilikuwa nataka niwaelekeze kwamba hivi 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 hivi. Wakasema hivi, na sisi tulivyoikuta miss call ndio maana tulifanya tulikupigia.
Tumekutafuta.
Wewe ukasema uko kwenye gari, ukifika nyumbani tutatafuta. Ndio nikamwambia saizi nimefika nyumbani, ndio nikawaelekeza hali halisi. Na nikakuta hapa watu wangu wote wamejaa mpaka na babao. Wakasema huyu mtoto hapana, tunabaki naye kama hujapokelewa mpaka leo. Nasema mimi kama ni mume wako kwa siku zote ulizokaa Ipamba, hujapata msaada sehemu yoyote, hujahudumiwa na mtu yoyote, huyu mtoto iwe mali yetu.
Kwetu.
Ndio moja kwa moja tukaendelea kulea mpaka leo, sijawahi kupata msaada sehemu yoyote.
Wako. Sasa hivi ni mwaka wangapi?
Ana mwaka mmoja na miezi miwili, amefunga kabisa miezi miwili, anaanza mwezi wa 3.
Mwaka mmoja miezi miwili. Hatuna mtu yoyote aliyetusapoti, ni sisi na familia ya Bwana Godi.
Familia yangu tu.
Basi.
Basi labda siku akikatisha tu maaskari wamekuja kumuona, wakuachie 5,000 ya sukari.
Kwa bahati mbaya.
Kuna askari anakaa hapa hapa Masumbo amejenga. Yule ndio huwa anajitahidi kukatisha mara kwa mara, mara amemletea sukari, mara amemletea kahela, mara amemnunulia kofia. Askari wa hapa anaitwa Afande Eliza.
Anaitwa nani? Afande Eliza, mama eh?
Ndio.
Ana support sana.
Ndio. Ya, yule anajitahidi sana.
Shout out kwa Afande Eliza bwana, sikujui lakini nakuheshimu popote ulipo kwa sababu nimeambiwa Afande Eliza ndo mmoja kati ya watu ambao unampa support sana mama Edi kwa ajili ya kumlea huyu mtoto. Mimi nawaambiaga kila siku, sometime naweza mkaona kama ndio Nguluvi Kisonzo. Nguluvi Kisonzo, hii ndo maana yake. Yaani huyu mtoto mimba imetolewa, amefikichwa fikichwa, ametiwa kwenye kilambo, ametakiwa akafukiwe, lakini Mungu alisema no, huwezi kufa. Kanaitwa Karejina eh? Kanaitwa Karejina eh?
Regina Godfrey Muhami.
Regina. Kwa hiyo amekuwa mtoto wa Mzee Muhami sasa.
Amekuwa mtoto wa mzee Muhami kabisa.
Mzee Muhami yuko wapi? Ametoka? Nipe namba yake nimpigie kidogo. Nipe namba yake nimsalimie bwana Muhami. Ya mume wake anaikumbuka bwana. Lakini ya Edi ilikuwa tatizo. Nataka nimpigie pia Muhami ambaye ndo baba mwenye hii nyumba. Yeye alitoa ruksa huyu mtoto apokelewe na atunzwe humu ndani. Watu wachache sana wenye moyo kama huu. Amini, hata wewe unayenisikiliza saizi, sidhani kama una watoto wako 6 ndani au 5 wamekushinda maisha magumu, alafu unaenda kupokea mtoto mwingine aliyetupwa, aliyetelekezwa.